Wao.
Waikumbuke, yani waijue kwamba Simba hataki kuchafua historia ya mpira wa Tanzania katika vilabu vya Afrika, kwa sababu sisi tushatengeneza status kubwa klabu bingwa. Najua kwa nini naongea hivyo, najua Yanga msimu huu hawatofika popote. Huu msimu Yanga hawatofika popote, na ndio maana hata ukitaka kuamini, ndio mara ya kwanza Yanga wanamsajili kocha msaidizi anashangiliwa kuliko kocha mkuu.
Kwamba hawana imani na Romain Folz.
Nikupe kidogo hapa story ya Romain Folz.
Romain Folz.
Nani Foil si huyo? Huyo Foil si Folz huyo. Huyo Romain Folz. Alitaka kuvunja mkataba. Yanga alitaka kumvunjia, sio yeye kuvunja. Akadai milioni 100. Yanga alishindwa kumpa milioni 100. Kwa hiyo alichofanya wamembakisha, ila akaamua kumfanyia nini ubaya ubwela. Wamemletea kocha msaidizi mkuu.
Kwa kumbe ndo kocha mkuu.
Anaitwa kocha msaidizi mkuu. Yaani maana yake kocha msaidizi anapanga koni. Ila cha ajabu Romain Folz anapanga koni katika viwanja vya mazoezi. Kama unabisha tembelea katika mazoezi ya Yanga, Romain Folz ndo mpanga koni, si ndio? Kwa hiyo Yanga wenyewe wanajua msimu huu kikosi chao chokisajili kwanza kiko sawa. Yaani hauwezi kumwacha Aucho unamletea Kante ambayo Kante anawekwa benchi na Andambwile. Alafu tegemee eti upate ukashiriki michuano ya kimataifa, eti ufanikiwe uperform kiwango kikubwa ufuzu hatua za makundi. Huu msimu Yanga hawezi kuingia hatua za makundi. Yanga ingii makundi.
We Mandala.
Nyinyi nisikilize. Nisikilize mimi kauli.
Akiingia makundi.
Narudia hii kauli, isikilize kwa makini. Mimi je mpira nimesomea. Alafu kumbuka mpira is mathematics and science, is a football.
Kwa wewe vyote unavijua hivi.
Nisikilize vizuri. Nitasababisha niingie deep kidogo. Yanga msimu huu hawawezi kuingia makundi because decline of performance of Young Africans imeshuka.
Performance yao imeshuka.
Yaani Yanga wanacheza mpira avieta vishada. Pira limeenda hivi.
Haueleweki. Bila gimbi.
Vieta ile kindege kile ndio pira lao, pasi zao. Yanga wamesajili wachezaji wenye viwango vya chini. Umeelewa?
Ambao hawastahili kuwa Yanga.
Poor player performance on the pitch.
Kuwa
Poor player performance.
forward.
Yaani kiwango cha chini ambacho kimeshindikana. Yaani Yanga leo hii ukifanya compete ya Simba, tufanye competition tulinganishe baina ya Yanga na vilabu vingine. Tuwachambue wachezaji mmoja mmoja. Simba ina wachezaji wenye quality kubwa. Tumesajili vizuri. Wao ukiangalia wameenda kuchukua wachezaji wa mafungu. Mchezaji ambaye anabeba Yanga ni mmoja tu, Pacome Zouzoua. Basi.
Wanabaki wote hakuna kitu.
Mchezaji anayebeba Yanga ni mchezaji mmoja, Pacome.
Kwa Yanga hakuna kitu Mandala.
Msimu huu Yanga hawawezi kuingia makundi.
Na wakiingia, sema wakiingia.
Narudia hii kauli. Eka risiti. Mimi siwezi kuweka hadi, lakini mimi nachongana, nilitabiri msimu uliopita. Yanga hawezi kufika robo, umeona mimi naongea ujinga. Mimi naangalia mpira machoni hivi. Football is a mathematical table and arrangement of football. Si ndio? Kwa hiyo ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, kufanya uchambuzi, kufanya calculation, kufanya analyze, wachezaji wa Yanga wana performance ya chini, wanadanganywa na wachambuzi. Yanga wanadanganywa.
Na wachambuzi.
Kina Hans Rafael wanadanganya Yanga. Hans Rafael amewadanganya Yanga kwambia amekuja Doumbia watamsahau Aziz Ki. Kweli? Wewe unaamini Doumbia utamsahau Aziz Ki? Wewe unaamini?
Ndio kama msimu wa kwanza tumpe muda.
Yeah, no. Wewe utamsahau Aziz Ki kwa Doumbia? Hans Rafael alisema ameleta Balakonte tutamsahau Aucho. Aucho anamsahau wewe kwa Balakonte. Nauliza tu waandishi, Aucho utamsahau kwa Balakonte? Yanga wamesajili kwa kusikiliza wachambuzi.
Sio kwa ajili ya matakwa yao.
Yanga wanasikiliza wachambuzi, viwango vya wachezaji wameangalia kupitia wachambuzi, wameshindwa kuangalia matakwa ya klabu yao, na ndio maana Yanga wanacheza mpira usioridhisha.
Mandala pia mnasafiri kuelekea ugenini huko. Mnaenda kucheza na timu
Tunasafiri kesho.
Nsingizini. Kesho mnasafiri.
Kesho tunasafiri ya, na sisi ni jadi yetu, tunaelewa sisi tupite wapi. Kwa hiyo tunaenda kwamba yani si kama tunaenda kufanya nini hitimisho tu. Sisi tunajua si makundi tushengani. Simba kitendo cha kushiriki klabu bingwa ipo robo tayari.
Kwa hiyo tayari nyinyi chini ya kocha Matatu Pantev tayari mmeshafuzu.
Kwanza sikiliza, Simba haina kocha. Sikiliza.
Meneja mkuu Pantev.
Yaani Simba ngoja kuna kitu nikueleweshe. Sisi tumepokea mwaliko, yaani sisi tumeupuuza huu mwaliko. Tumepokea mwaliko tukashiriki UEFA. Kwa hiyo kwa vigezo vyetu sisi lazima UEFA uende na kocha, hamna neno kocha Ulaya. Hasa hivi kuna manager.
Okay.
Kama hujui, Arsenal hana kocha, wana manager.
Unanielewa vizuri?
Kwa Simba pia mmeja kwa Arsenal
Na mfumo mpya tumeuanzisha sisi Simba hapa Tanzania, tumeuleta kutoa Ulaya kwamba tuna manager ndani ya nini ya klabu yetu.
ndani ya klabu. Kwa hiyo Matola,
Umeelewa? Matola ni kocha, tukasema premium nini, tuna kitaalamu tunahitaji kaim manager. Kaim manager.
wewe Mandala, mbona kama unatupiga?
Sikupigi mimi taongea ujinga. Hii Simba ndio Simba bora kuliko Simba zote kuwahi kutokea, kwa sababu
Nipe sababu Mandala.
wewe unaweza ukajiuliza ina maana Simba kina Chama ni mbovu kwa Simba hii?
Ya kina Jose Miquissone
Akina Miquissone. Nadiriki kukwambia ile Simba kina Miquissone haifikii Simba hii.
kwamba Simba hii hatari zaidi.
Kwa sababu Simba ya mwaka ya kina Miquissone ligi yetu ilikopo ina udhaifu.
Sasa hivi ligi ipo sankanka.
Nisikilize. Simba kipindi kile Singida ilikuwepo ina udhaifu. Haina hamna Singida hamna, Azam ina udhaifu, Yanga anatembeza bakuli, ndio kwa tunachukua ubingwa. Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa Yanga ikiwa bora. Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa Singida iko vizuri. Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa Azam iko vizuri. Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa ligi ina challenge. Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa ina wanafiki kibao, kina sijui kina Rafaeli, si kina Mchome, si kina Mbukile. Ligi nzito, ligi imekuwa kubwa.
Wanafiki hao.
Wanafiki kibao. Kwa hiyo Simba inaenda kuchukua ubingwa kwa quality kubwa ya wachezaji. Wewe una Selemani Mwalimu mbele, Harandi na Batista yuko mbele pale Shemkuu. Huku pembeni una Morris Ibrahim mdogo wake Bekisoni.
Molisoni.
Simba imeenda kusajili wachezaji wenye quality kubwa msimu huu. Na sisi target yetu kuchukua ubingwa wa Afrika, target yetu kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania.
Na mtachukua kwa
Tunaenda kuchukua kombe la ligi kuu. Hakuna timu ya kuizuia Simba isichukue ubingwa katika ligi ya Tanzania. Hakuna timu ya kuiblock Simba isichukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Hakuna.
Mnajiamini?
Narudia, hakuna timu ya kumblock Simba isichukue ubingwa katika ligi kuu Tanzania. Waendelee na vyeo vyao vya kudownload hivyo hivyo kila siku watudanganye. Vyeo vyao vya kudownload kwenye simu.
Mna wivu kwamba ajawa Mangungu
Wivu wa nini? Hamna cheo pale. Wa FIFA hajaona wazungu huko Arsenal sijui mneno wa engineer, si hatuna akili mnatuona.
wanamwona injinia mwenye akili nyingi
Yaani huko nini wazungu wasiende Chelsea, wasiende Man City, wasiende kutafuta wajumbe, waje kutafuta mjumbe huku Tanzania yangu. Watu na sisi hatuna akili.
Kwamba wameishiwa.
Paka waposti FIFA, mimi ndo naamini. Nakudia paka FIFA waposti. Kama sio FIFA CAF. Wewe kwa akili yako eti engineer tangazo kiongozi mkubwa. FIFA siposti. CAF siposti. Inakujia akilini. Inakujia akilini. Sisi sio wajinga. Kuweni makini tena, naambia waandishi kuanzia leo. Katika hafla za Yanga mkienda daini hela zenu kabisa. Mnaenda kufanya matangazo. Mnaenda kufanya matangazo bila kujijua. The business, competition of business.
Competition
Of business, yani ni ushindani wa kibiashara. Hata tunaweza kusema war of business, vita ya kibiashara.
usiniambie.
Hiyo utaalamu nimekupa. Ndio maana Yanga akiita supu wanataka waandishi. Wakiita siki mtu ana mtoto kajifungua, wanataka nyuma kuna nini?
Basi matukio ambayo yanataka waandishi Mandala.
Nyuma Yanga, nyuma matukio kuna nini? Hivi nyama mshtuki.
Kwani
Haya, jana tukio la FIFA. GSM kazamini mambo ya FIFA.
si mdhamini wa klabu ya Young African.
Sasa Yanga na FIFA inahusiana nini? Haya, nikuulize swali rahisi. Rais wa TP Mazembe si ndo rais wa CAF? Wewe ushakuwa anahusisha TP Mazembe na CAF, ushakuona? Kwa hiyo kisa rais wa FIFA si rais wa nini umeitwa ndio uhusishe Yanga pamoja na nini na FIFA. Kuna vitu tukao ujiongeze akili. Competition of business.
Kwa hiyo nyinyi mabingwa msimu huu.
Simba bingwa, jiandae. Simba bingwa na mjiandae waandishi kwenda kuandika historia. Simba inachukua ubingwa wa klabu bingwa msimu huu. Simba bingwa.
Kila la heri Mandala.
Nashukuru.